Live on live kutoka Arusha, Tanzania, maeneo ya Ngaramtoni. Karibu sana kwenye Gospel Climax. Mimi naitwa Method Charles. Leo nipo live na mwimbaji wa gospel pia anaitwa Festo Charles au Charles Festo, yote majina yake. Nikukaribishe sana. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unaendelea kuwafahamu waimbaji wa gospel au wale ambao wanafanikisha kazi ya Mungu pia iweze kusonga mbele na kuimarisha ufalme wa Mungu chini ya jua. Sasa karibu sana Bwana Festo.
Asante sana.
Uko poa?
Niko sawa.
Maisha?
Namshukuru Mungu. Ndio.
Hivi kuna kitu gani ambacho Mungu ameshawahi kukifanya baada ya wewe kuingia kwenye gospel?
Mambo mengi tu.
Yaani kikubwa zaidi ambacho huwezi ukakisahau katika maisha yako.
Sijui nizungumzie kwa ninapozungumzia kwamba mambo ni mengi.
Of course mambo najua huwa mambo ni mengi, lakini huwa kuna kitu kimoja ambacho huwezi yani ukakisahau kwenye maisha yako.
Labda niseme jambo hili ni muhimu kabisa katika huduma ambaye Mungu amewahi kufanya, ambaye nashindwa kusahau. Pale napojua kwamba mhubiri anapokuwa akihubiri, akiingia kwenye maombi, aidha wenye mapepo wanaanguka na mambo mbalimbali yanatendeka na miujiza. Lakini kwangu mimi ambaye imesababisha nisiweze kusahau katika huduma yangu ya uimbaji, huwa mara nyingi nikiimba naona watu wanaanguka.
Kweli.
Sasa kwa kweli hiyo mimi ndio inafika mahali inapita akili yangu. Ndio.
Ulidokeza kuhusiana na maisha yako baada ya kuingia kwenye gospel, ulisema kwamba Mungu amefanya kwa sehemu kubwa sana katika swala zima la uchumi. Ilikuwaje?
Ninavyojua kwamba nimetoka kwenye mazingira ya shida sana, wazazi wangu na familia nzima kwa ujumla. Lakini nilipoanza huduma hii, simaanishi kwamba huduma hii ni biashara, hapana. Lakini tangu nimeanza huduma hii nimemuona Mungu katika maisha yangu na kuwasaidia wazazi wangu. Ndio.
Okay. Sawa. Charles Festo ni nani?
Charles Festo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ndio mimi. Ndio.
Okay. Na unajihusisha na nini hasa mbali na uimbaji wa gospel?
Mimi ni mfanyabiashara wa mazao na pia ni mkulima.
Oh.
Nalima mpunga, nalima alizeti.
Kwa hiyo nikipata shida ya mchele hapa nikikucheki mambo safi kabisa.
Bwana, yaani karibu sana tena, niko mazingira ya Tabora, japo mimi kwetu ni Manyara.
Safi sana.
Ndio.
Okay. Tuambie uimbaji wa gospel umesaidiaje kuweza kukuza biashara yako pia?
Unajua mfano kama pale tunapoalikwa, unapoenda mahali, unapofika, unapoalikwa na mchungaji au kuna tamasha au kuna jambo lolote lile. Kwanza sinaga desturi ya kumwambia mtu bwana nipe kiasi fulani. Lakini jinsi gani tu watu wanavyobarikiwa na huduma ambayo naenda kuitoa mahali pale, basi watu wananisapoti. Kwa hiyo napokuja nyumbani nagawa kidogo, nyingine napeleka kwenye shughuli zangu za hapa na pale.
Okay.
Ndio.
Nini ambacho kinapungua kwenye tasnia ya muziki wa Injili mpaka sasa hivi kwa mawazo yako, upeo wako ulionao?
Vitu ambavyo vina kwanza uimbaji wa gospel sasa hivi unakuja kwa kasi, lakini watu wengi wanafeli kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, watu hawakai na kufikiri jambo la kufanya. Mtu anakaa tu leo, kesho anaenda studio. Sasa kitu kile kinakuta kinamporomosha mtu sana. Kwa hiyo ndio maana watu wengi unakuta hawapandi, wanabakia tu wako pale pale. Kumbe ilikuwa ni vema upate muda mzuri. Tafuta mashairi mazuri. Tengeneza kitu kizuri. Unapowapelekea watu, wapelekee chakula kizuri. Chakula kizuri ni kile kilichoandaliwa kwa muda mwafaka na muda mzuri. Ndio.
Okay. Sawa. Ulikuwa na kitu gani ambacho ungetamani zaidi kuweza kuambia wadau wa muziki wa Injili ambao wamekuwa wakifuatilia na wanafahamu waimbaji wengi sana, lakini kwa mara ya kwanza Festo Charles anatazama kupitia YouTube channel ya Habari Maalum TV?
Samahani, rudia, sijakuelewa.
Kitu gani ambacho ungetamani sana kuweza kuwaeleza wadau wa muziki wa Injili ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na tasnia hii ya muziki wa Injili?
Kwa wadau hasa wapenzi wanaosikiliza. Jambo la kwanza tu kwanza, moja, wangetuombea. Au kwa upande wangu mimi wangeniombea. Maana pasipo maombi hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika.
Na jambo lingine, watazamia kupata mambo mazuri kwa hapo baadaye. Ndio.
Kwa nini mahusiano ya waimbaji wa muziki wa Injili au waimbaji wa gospel huwa hayadumu ukilinganisha na mahusiano ya watu wa kawaida kabisa ambao hawapo ndani ya mahusiano?
Sana sana ni wivu tu. Kwa sababu ulichonacho wewe wakati mwingine yeye kinakuwa hakipo. Sasa aidha nikutolee mfano mdogo, mnaweza mkaenda kwenye tamasha, wakati wa kuimba watu wanatoka wanakuja kukutunza, lakini mtu anaweza akaimba mpaka wimbo umeisha, labda hajapata chochote. Hasa mtu hawezi kujua kwamba ile ni huduma tu ametoa. Hasa tayari anaingiza wivu kwenye moyo wake. Hasa inafika mahali anaweka tu chuki. Sana sana ni hiyo, hamna tatizo kitu kingine kile.
Namaanisha kwenye ndoa kwa mfano. Kwenye ndoa tunaona kwamba waimbaji wa gospel kwenye mahusiano ya ndoa hawako salama sana ukilinganisha na hao ambao sio waimbaji wa gospel. Tatizo liko wapi kwa upande wako unavyoona? Unadhani umaarufu katika uimbaji wa gospel unachangia kuweza kubomoa ndoa?
Hilo naye ni sababu. Najua mwimbaji ni mtu ambaye anafahamika sana na ni kwa haraka pia, na ni mtu wa watu. Sasa anapotoka kwenda kwenye huduma au kwenye matamasha mbalimbali, anakutana na watu mbalimbali wa jinsia tofauti. Aidha, kama ni mwanaume, yale mahusiano ama mazungumzo wanapokuwa wakizungumza kwenye simu, sasa mama labda ana wivu, anaweza akafikiri labda anaongea na mpenzi au ni mtu ambaye ni sio mzuri, kumbe wakati mwingine anapanga majukumu tu ya kihuduma. Sasa tayari inaweza ikaleta changamoto kwa namna moja au nyingine. Au kuna wengine kabisa unakuta analoea kabisa moja kwa moja kule, ni mwimbaji lakini unakuta tayari ana mambo ya mchanganyo. Pale mwenzi wake anapogundua, basi panaleta shida. Ndio.
Unadhani ni njia gani ambazo zinaweza kuwa sahihi zaidi katika kuzuia hili ndoa za waimbaji wa gospel zibaki kuwa salama?
Kwanza waokoke. Naposema hivi, unajua swala la mziki wa gospel tupo wengi, sio wote wameokoka. Wengine wapo kwa ajili ya biashara tu, wengine wako kutafuta umaarufu. Lakini namba moja kabla ya yote, mtu aokoke. Ukishaokoka haya yote hayataweza, kwa sababu sio wewe unayejipigania, yupo anayekupigania wewe. Kwa hiyo lazima utayashinda na mambo yatakuwa sawa.
Okay, sawa. Nyimbo zako wadau ambao wanakutazama sasa hivi wanawezaje kuzipata? Tayari umeweza kuziachilia kwenye YouTube channel au zinapatikanaje?
Mimi ninapotoka hapa ndo niko kwenye mpango wa kwenda kufungua na kuziweka humo. Kwa hiyo watazipata. Ndio.
Na kwa sasa hivi kwa huyo ambaye anatazama anawezaje kuzipata?
Ni YouTube tu. Ndio.
Okay. Kwa hivyo akiandika Festo Charles, anaweza kuzipata.
Charles Festo. Charles Festo. Yeah.
Anazipata.
Ndio.
Okay. Sawa, cha mwisho kuhusiana na muziki wako wa Injili ambao unaofanya kwa minajili ya kujenga ufalme wa Mungu hapa chini ya jua. Ambacho natamani sana kuambia wadau ambao wanakutazama sasa hivi.
Labda kwa wadau ambao wananitazama, cha mwisho napenda kuambia kwamba waendelee kunifuatilia. Na naamini ya kwamba kwa nyimbo ambazo Mungu anayenipatia ujumbe na kuzitoa zitakwenda kuwabariki na zitakwenda kuwainua. Na najua mbele ni nyimbo ambazo zina mashairi mazuri, zina mafundisho mazuri na ziko vizuri. Na naamini kabisa lazima watakwenda kubarikiwa. Na wasiache kuniombea.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Mungu akubariki na karibu tena kwa mara nyingine.
Nashukuru sana. Asante sana.
Naamini pale utakapokuwa umeashiria vizuri kwenye YouTube channel, tutakutana tu kwa ajili ya kuendelea kuwafahamisha wadau muziki wa Injili ambao wanatutazama sasa hivi.
Ndio. Asante sana.
Asante, Mungu akubariki.
Amen.
Ilikuwa live on live kutoka hapa Ngaramtoni, Arusha, Tanzania. Mimi naitwa Method Charles. Asante kwa kufuatilia YouTube channel yako pendwa kabisa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. I'm out.